Oya,
Ah, niambie.
safi, uko hapa?
Poa, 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 karibu. Niko hapa, niko hapa.
Haya, naona unafanya nini?
Chat na mtoto mwingine hapa ameniambia nimsubiri anatokea tokea hapa. Sasa sijui kama atakuja.
Ah, bro, mtoto?
Eh, bwana.
Mtoto kwani amezaliwa leo?
Ah, wewe na wewe ni wapi? Yaani demu.
Ah, mi vijijini bwana, kwetu tu vijijini.
Yaani twasema vikuku.
Vikuku?
Yaani msichana yani.
Msichana, kai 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 kai.
Nzuri.
Hebu kaniambie msichana wa type gani, kabila gani, anatokea wapi?
Unaona pale kwa ule mlima ule?
Hey,
Ah, sasa huyu msichana mwenyewe ni Mtaita.
Mtaita?
Eh, Mtaita mzuri.
Baba, baba, we kuisha. Kwambie hivi Mtaita, pesa hauna, utakufa maskini.
Ah, wewe.
Hey!
Mimi nakwambia mtoto ananipenda mbona huyo? Ah.
Hey, hey. Ha, baba, baba, mi achi nikwambie kitu moja, eh.
Niambie sasa.
Ujue hivi, ukishapendwa na Mtaita, hakuna penye utaenda. Kwambie mimi ni mtoto Mkamba, Mkamba, watu wakina Kilonzo.
Wa! Mkamba.
Mm.
Ai, yaani wewe mtoto wako ni Mkamba.
Mkamba, Kiingereza fluent.
Ai. Hata si afadhali mimi ndugu yangu nina Mtaita.
Eh, baba, hapo nyuma kabeba. Eh.
Mama. Mtoto siku yote si kubeba.
Ah?
Mtoto ni tabia.
Eh.
Hasa wewe Mkamba ndugu yangu. Wewe unajua Kamba ni kina nani Kenya?
Ah. Wakamba. Wakamba tutakula cucumber.
Mungu.
Eh?
Hasa kweli wewe wabuni. Ama kweli leo mimi nimeamini. Watokea mtaa gani vile?
Niamini. Mtaa.
Hai basi usiniambie. Hasa acha nikwambie. Mkamba yule nakwambia anakumaliza.
Animaliza.
Ushaikonda wewe?
Konda. Konde boy. Eh?
Sasa hapa nao naona pia hatuelewani. Yaani umewahi konda ukarudi kama mimi.
Amna, bado. Unaona nimejaza.
Sasa ndo nakwambia hivi, hii nguo unayoivaa hii utaniachia kwa sababu utakonda hata itakushinda kuivaa hii.
Eh, eh. Eh. Ina maana hutaki kununua nguo nikuachie zangu za kwangu.
Hapana, sijamaanisha hivyo nawe mwacha aibu.
Sa bro, ni kama unanidadisi tunakatia Mkamba. Kuanzia leo Wakamba wakae, mi naenda kwa Mkikuyu.
Sasa we nawe mwingine.
Eh.
Mkikuyu sio mkabila.
Si ndio mkabila, si ni Mkenya.
Una pesa eh?
Pesa.
Hivyo una pesa.
Ntauza simu, kiatu hapa. Oh, sijali.
Hivyo unajua Kikuyu anapenda pesa.
Pesa. Pesa makaratasi.
Yaani Mkikuyu na hela ni kitu anapatana hivi, yani kama shilingi kwa ya pili. Alafu wao waniambia,
Yes babe, yes. Uko wapi? Unataka ngapi? 10,000? Ah, 10,000 kidogo. Nakuja, nakuja. Sawa. Alikuwa ananipigia, alikuwa ananipigia.
haya, huyo ni Mkamba ama ni Mkikuyu?
Mkikuyu.
Si nimekwambia 10,000, hiyo 10,000 huko kwenu
Sasa tufanyaje? Rent sijalipa, rent sijalipa.
ndugu yangu, rent hujalipa.
Rent sijalipa. Landlord, landlord.
Anakwambia ufanye nini? Umtumanie 10,000.
10,000 aende saluni, saluni tu.
Saluni tu 10,000.
Eh. Kiatu juzi, kiatu juzi 50,000.
Unajua ingekuwa ni Mtaita hiyo 10,000 yote angetumia mia ngapi?
Eh. Mm. Mm.
300 peke yake.
300.
Hapo kusongwa wenyewe si eti mambo ya style, endi saluni ya majuu.
Mm. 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 Eh.
Yuna kwa jirani yake pale.
Jirani.
Anatoa 100. Viatu pale kwa mtie vya 100.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Hiyo 100 anatumia kama transport ya kwenda town na kurudi.
Mm.
Hasa wewe 10,000.
Sasa kaka, fanya hivi.
Alafu unafanya kwanza kakaangu, ngoja nikuulize swali.
Mm. Mm.
Unafanya kazi gani?
Kazi yangu. Kazi yangu nafagia tu. Mm.
Ama kweli wewe ni wabuni.
Mm.
Yaani kabisa kabisa.
Eh.
Ai.
Najua mshahara napata 5,000 hivi, saa miezi 2.
Sasa miezi miwili.
Yeah.
Ai.
Taipigia mzazi nimwambie wana mahitaji nipe nyumba.
Sasa
Mzazi anajua niko shule, niko shule.
anajua sasa uko shule sasa.
Eh, niko shule anajua.
Na wewe huku uko na Mkamba na Mkikuyu.
Eh. Eh. Sasa bro, ufanye hivi. Mimi nimehama ninaacha. Sasa nakwambia mi nataka nifanye ile story. Mkuria, kuna msichana mmoja nimemind mweupe, yani mwendo kama akanyagi chini, anatembelea tu hewani. He? Mm.
Unanishangaza jua wewe. Hiyo kabila yenyewe kwanza unasikia jina venye natamko. Wewe mtamka tena.
Mtoto wa kibongo huko, nikwambia akitoka hivi Kiswahili lugha, yani nguo heshima kutoka juu hadi chini. Hey,
Ama kweli wewe kweli ni wabundu. Leo ndo nimeamini.
Eh.
Tena zote. Hem, taja hilo jina la huyo manzi tena.
Ah.
Anaitwa nani kwanza?
Manzi.
Jina lake
Si manzi. Oh, sio oh, anaitwa Robi.
Robi.
Eh.
Kwanza huyo tayari yenyewe nenda kwa robbery.
Oh,
Wewe muone kivi ana sura mbaya kama suspect ya robbery wewe.
si basi hiyo ni criminal.
Sasa kama unajua ni criminal, mbona una switch unamfuata fuata?
Sasa bro, tufanyaje? Mi naona basi nimeacha hii game, sitaki kupenda.
Ah, tafadhali uendelee kufagia na pesa za mzazi wako uregeshe.
Eh, niregeshe. Unapenda nyimbo gani ya Mbosso? Nalegea ikikutana yangu na yako.
Ah, wewe walegea wapi? Ah, wewe nini? Wewe tu walegea.
Eh,
Walegezwa na nani?
aki mtoto mmoja tu hivi nikwambie, Mtaita hapo umechanganya hapo hapo. Ah, si
Wataita mimi nakwambia mbona wazuri.
wazuri
Alafu kuna hii kabila sitaki kabisa kukuona nayo. Wanaitwa Wariangulo.
wapo tu.
Hiyo unauza paka chumvi.
Haya haya
Hiyo unauza kila kitu ulichokuwa nacho.
eh
Haya, wewe Wataita kutoka leo chukua boda uende mlimani kutafuta Wataita.
eh
Ni wazuri, wana tabia nzuri.
oh. Sa bro, hello babe. Sasa we tumeachana kuanzia leo. Haya, asante. Sawa. Halafu bro, mimi umenisaidia sana.
Aha.
Kuanzia leo mi nampenda Mtaita.
Au sio?
Mimi J Habuba, mimi nampenda Mtaita.
Ah.
Haya, safi, waendelea kuchati, lakini unajua mi ni menta wako.
Hapo. Ah, sawa.
Huyo demu wako alikuwa wangu, mi ndio nilimwanza. Kwa heri sema.
Ah, we nini we kwenda? Wewe una hali ya kupenda demu wangu wewe? Hebu kwenda huko bwana wewe, wanipoteza.
Haya haya haya.